Mama ambao mko hapa ambao mmeajiriwa, nafikiri mnaweza mkaelewa. Tunapokuwa tumeajiriwa tunatumia muda mrefu sana katika kazi za watu, lakini mahusiano yetu katika familia yanakuwa nini? Ni kidogo, kiasi kwamba hata watoto unaweza ukajikuta unatoka asubuhi unarudi usiku mtoto kashalala. Kuna watu wa namna hiyo ambao wamekumbana na changamoto kama mimi, unaona. Pia katika kazi niliyokuwa nikifanya kulikuwa hatuna mikataba. Kwa hiyo ni sababu moja nyingine ambayo ilikuwa inanifanya mimi niweze kuwa, yani sijisikii comfortable sana katika ile kazi niliyokuwa nikifanya. Kwa sababu mikataba unajua kabisa ni nini, ni ulinzi wa mfanyakazi. Lakini usipokuwa na mikataba, muda wowote bosi anaweza akakufanyaje, akakutoa katika ile kazi. Kitu kingine ambacho nilikuwa kweli mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, nilikuwa siwezi kupata uhuru wa mshahara. Ilikuwa kuanzia tunaanza ile, unaanza labda January, unakuja kupata mshahara February, na pengine labda tarehe 5. Unaona hapa katikati tunalia sana njaa jamani. Walioajiriwa mnaweza mkajua hicho kitu. Unaona mwezi mzima hapa ni nauli na chakula, lakini hamna hela. Kwa hiyo mimi nikawa nasema hii biashara, sawa, maana nilikuwa ni biashara. Hii biashara naweza kuifanya. Mbona sasa natumia muda wangu mwingi sana, lakini pia mshahara wenyewe kwanza ni mdogo. Mimi nilikuwa nalipwa 700,000, lakini na malengo makubwa sana ya kuweza kufanikiwa sana. Lakini sasa nikiangalia ile 700,000, kweli mimi nitafikisha yale malengo yangu kweli yatakuja kufika lini kwa huu mshahara wa 700,000? Ni mwanamke ambaye nina vision kubwa sana, unaona. Sasa nikaja kukutana na hii fursa. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Dar es Salaam, aliweza kunishirikisha katika hii fursa ya BF Suma. Akanipigia simu siku hiyo, nakumbuka mwisho wa mwaka, akanipigia simu akaniambia, Janeth, unafanya nini sasa hivi? Nikamweleza kwamba mimi nimefanyaje, nimeajiriwa, lakini mimi sifurahii nini, sifurahii ajira yangu. Akaniambia sasa nitakukutanisha na kaka mmoja anaitwa Heri Mwijage, ambaye ndio huyu hapa kaka mmemuona. Uende atakuelezea kuna fursa ya biashara ambayo itakusaidia wewe Janeth kuweza kuishi maisha unayoyataka. Akasema maisha unayoyataka? Akasema ndio, utaweza kuishi maisha unayoyataka. Kweli mimi ni mtu mpenda fursa. Aliponiambia tu akaniuliza utaenda leo, utaenda kesho? Nikamwambia nitaenda kesho. Kesho yake nikatoroka kazini. Unaona? Nikatoroka kazini nikaja hapa saa 8. Ndo brother Mwijage hapa alikuwa ndo wameanza anza. Tulikuwa watu kama 4 5, tukasikiliza fursa. Mimi baada ya kusikiliza tu ile fursa, kusema na ukweli mimi nilipenda. Nilipenda sana. Na nilipopenda hapo hapo nikasemaje, ile kazi hainipi uhuru. Hainipi uhuru wa muda, unaona? Hainipi uhuru wa kipato. Nafanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu nilichokifanya, nikafanya maamuzi magumu. Mwambie mwenzako maamuzi magumu. Mwambie mwenzako maamuzi magumu. Jamani, mimi niliacha kazi. Sawa eh? 700,000 inaweza ikaonekana ni nyingi, lakini mimi niliona mbele. Sawa eh? Mimi niliacha ile kazi ya 700,000. Nilipoacha ile kazi ya 700,000, nikaanza kuja hapa. Familia kweli, mara ya kwanza mamangu ananielewa vizuri. Akasema sawa mwanangu, wewe fuatilia ndoto zako. Ingawa baba kidogo ikawa imempa shida. Sasa kuna mtoto, kuna nini, hivi vitu kama hivyo. Mimi nimeacha kazi na kama dada Fatuma alivyoweza kuongea, nimeanza tarehe 24 mwezi wa 11. Sawa, mwaka jana. Mpaka sasa hivi nimeshapata faida ya 600,000 na bado naendelea kupata faida. Si ndio? Sasa kama sasa hivi nimeweza kupata 600,000, baada ya miaka, I mean, baada ya miezi 6 mimi nitakuwa nimeshaingiza faida ya shilingi ngapi? Unaona eh?
Nyingi sana.
Kwanza sasa hivi na uhuru wa muda, naweza sasa hivi nikaamua nikaingia ofisini hapa saa 6 nikafanya mambo yangu, hata msiba nikahudhuria. Yaani uhuru wa muda sasa hivi ninao. Mwanangu sasa hivi mimi namlisha mwenyewe. Nikiwepo nyumbani mimi namlisha mwenyewe, dada kaa pembeni. Tumeshaanza kutengeneza bondi nzuri na mtoto. Unaona? Kwa hiyo BF Suma imenisaidia, ni mwezi mmoja na nimepata hayo mafanikio. Na ni mwanamke ambaye nitaenda kuvunja rekodi kwa muda mfupi sana. Sawa? Kwa hiyo hata nyewe wanawake wenzangu mnaonisikiliza, hata wakaka ambao mmekuja, wa mama, hii ni fursa jamani. Unajifunga nini? Unajifunga mkanda. Inawezekana kabisa, si ndio? Baada ya miaka 2 mbele, mimi sio mwenyewe kabisa, yani mimi nimebadilika kabisa. Mwambie mwenzako mimi nimebadilika kabisa.
Takuwa
Yaani nilivyo hivi, kuanzia kuvaa, kuanzia nyumba, kuanzia sijui magari, yani mimi ni mwingine. Sawa eh?
ndio.
Inawezekana kwa sababu nilifanyaje? Niliamua. Unaona eh? Nimeamua. Sawa?
Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja jamani? Sawa, nashukuru. Sasa kuna njia tano za